Ni kwamba hakuna programu yoyote itakayoendeshwa, hakuna mradi wowote utakaotekelezwa bila ununuzi na ugavi. Kwa maana hii, nafasi yenu ni ya muhimu sana katika kufanikisha mpango na mikakati mingine ya serikali kwa lengo la kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 unafikiwa. Kwa lugha ya hapa kwetu Dodoma, ambao asilimia kubwa ni Wagogo, tunasema you have a unique position towards realizing our dreams as a nation. Play your role. Nimefarijika sana na mada kuu ya kongamano hili ambayo kwa lugha ya Dodoma mmesema ni innovation and transformation of procurement and supply for infrastructure development. Kwa tafsiri ya kwetu Tanzania tunasema ni ubunifu katika ununuzi na ugavi na mchango wake katika kujenga miundombinu nchini. Hii ni kwa lugha ya Watanzania. Nimefurahishwa na mambo mawili kwenye mada kuu. Neno la kwanza lililonifurahisha ni innovation. Neno la pili ni transformation. Maneno haya mawili ni ya muhimu sana. Niipongeze kamati ya maandalizi iliyoandaa mada hii kuwa ni mada kuu ya kongamano hili la mwaka 2018. Nimeyachukua haya maneno mawili kwa sababu sisi Watanzania katika ripoti ya Human Capital Index ya mwaka 2017 iliyotolewa na Benki ya Dunia, katika eneo la innovation sisi Watanzania tuna asilimia 44. Kwa ina maana tuko chini ya asilimia 100. Na ubunifu ndio nguzo kuu ya mafanikio. Sasa kama tuko chini ya asilimia 50, sisi kama wataalamu wa ununuzi na ugavi kwenye maeneo yetu tunatakiwa kujitafakari. Na sister, umewafagilia sana hao ndugu zangu, lakini tuko chini ya asilimia 50 kwenye ubunifu kwenye kazi zetu. Sasa sister, hapa napata shaka kidogo. Kama tuko chini ya asilimia 50, maana yake nini? Tangu nilipoajiriwa siku ya kwanza, mwaka wa kwanza unapita, mwaka wa pili unapita, mwaka wa tatu unapita, hakuna mabadiliko yoyote kwenye eneo langu la kazi. Ndiyo maana yake. Ya maana hakuna jambo jipya ulilolileta kwenye sehemu yako ya kazi. Hii inaleta wasiwasi, na kama taifa lazima tujitafakari. Kama wataalamu tuliosomeshwa kwa kodi za Watanzania, lazima tujitathmini. Nini mchango wetu kwa maendeleo ya taifa hili?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.